Kucheleweshwa kwa ukamilishaji wa ujenzi wa soko jipya. Aidha, wamesema kuwa miundombinu ya soko hilo haijakidhi matarajio yao, wakitaja serikali ya kaunti kuchukua hatua za haraka.
Hili ndilo soko la Kericho Green Stadium ambapo wafanyabiashara wanakumbwa na changamoto si haba. Kwa muda mrefu wamekuwa wakingoja kukamilika kwa soko jipya, lakini mpaka sasa matarajio yao yamesalia kuwa matarajio, kwani wamekuwa wakiuza bidhaa kando ya barabara.
Hii soko letu la Kericho tumeshindwa na viongozi ambao walituambia wanatujengea soko. Wametutoa kwa hii soko yenye inajengwa saa hizi kwa muda wa miaka 4. Tunangoja hii soko ikamilike lini? Hiyo ndio swali tunauliza. Tuko kwa barabara na wanaelewa na wanajua barabara iko na shida zake. Hatuna toilet kwa barabara. Tunanyeshewa kwa barabara. Tunapiga na chua kwa barabara. Wanataka watusaidie namna gani?
Tumehuzunika sana kwa hii soko yetu ya Kericho. Sijui tutateseka mpaka lini. Tulitolewa hapa tukapelekwa kule mbele, tukaambiwa mkae hapa muda kidogo, na soko sasa haijakamilika.
Aidha, wamesema kuwa miundombinu ya soko hilo haijakidhi matarajio yao.
Hii soko mliingilia ama ni nani aliingilia mpaka mnatujengea factory? Gavana ana engineer? Nauliza gavana kama ako na engineer. Ni engineer yenye anafanya kazi gani huko kwa ofisi kama tumekufa huku chini? Mimi nataka watu saa hii waingie ndani waone vile tulijengewa ghorofa. Ghorofa yenye ni factory. Sijui ni factory ya chai kwa sababu chai iko Kericho. Hatujui.
Na tunaomba, mbona unapita kando kando? Wafanyabiashara wanaumia. Je, kwani hii tax yenye tunataksiwa haionyeshi mahali inaenda?
Juhudi za kumtafuta msimamizi wa soko katika idara ya manispa hazikufua dafu, hali inayozua maswali zaidi kuhusu ucheleweshaji wa ujenzi huu. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.